Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kutuletea utalii, na utalii alioleta umezalisha fursa nyingine ya kumbi za mikutano. Lakini jiji walikuwa hawana hata ukumbi wa square mita 1. Mpaka mimi nilikuwa najiuliza, hivi nyinyi pale kuna mtu mshirikina katikati yenu au kuna nini? Kwa hiyo jiji wanakwenda kujenga ukumbi mkubwa wa thamani zaidi ya bilioni 6. Wanatia signature hapa. Mambo ya kusaini mkataba, unaenda kukaa kwenye hoteli unaandika 4 kwamba kazi nishaipata, sasa hawezi kumpa mtu mwingine. Sisi tunahesabu tu. Mkandarasi ambaye haendani na spidi tutamweka atakuwa anaishi kituo cha polisi. Utakuwa unalala Central unaamkia site. Unalala Central unaamkia wapi? Sikutumwa kucheka na mtu. Na nimeshamwambia mkandarasi anayejenga daraja linalokwenda Longido. Nilipita pale hakujua kama nilipita. Nimepita nimeangalia nikaona huyu jamaa kama anakula maisha hivi. Nimemwambia nakupa mwezi mmoja. Baada ya hapo analala Longido polisi, anaamkia site. Hatuna muda wa kufanya nini? Tulishapoteza sana muda, tumechelewa mno. Sasa hivi dakika za lala salama. Lazima kila timu ipambane kuleta nini? Na mimi kazi yangu ni kukipa ushindi chama changu cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha. Sasa jiji tumekubaliana. Na madiwani watu waungwana sana. Wapigeni tena makofi. Na kama Mungu akipenda wana CCM wakiwapitisha, na mimi najisikia fahari kutembea kata kwa kata kutafuta kura zao ili warudi tena wakamilishe kazi waliopewa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuja na miradi ya kubadilisha sura na muonekano wa jiji la Arusha. Ukiacha barabara hii, ukaacha tulichokisema cha ujenzi wa ukumbi wa kisasa, lakini tuna miradi mingine mikubwa pale Bondeni City. Tunakwenda kujenga uwanja wa mpira wa kisasa wa jiji la Arusha. Wakati Daktari Samia atujengea uwanja mkubwa wa kimataifa, na sisi tunajenga uwanja wetu. Na hii niwape picha ya kwamba tuna uwanja unaojengwa na Daktari Samia wa bilioni 286 wenye uwezo wa kubeba watu 30,000. Na hapa tunaposema umeshafika zaidi ya asilimia 35 mpaka 40. Iko siku tutatembelea wananchi, mtapata kuona maendeleo katika mkoa wenu. Lakini la pili, tunajenga viwanja vidogo vidogo 6. Mwambie mwenzako 6. Hakuna mkoa utakao kuwa, hakuna jiji la nchi yoyote Afrika Mashariki na Kati litakalokuwa na viwanja 6 vidogo vidogo zaidi ya jiji la Arusha. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kutuletea utalii, na utalii alioleta umezalisha fursa nyingine ya kumbi za mikutano. Lakini jiji walikuwa hawana hata ukumbi wa square mita 1. Mpaka mimi nilikuwa najiuliza, hivi nyinyi pale kuna mtu mshirikina katikati yenu au kuna nini? Kwa hiyo jiji wanakwenda kujenga ukumbi mkubwa wa thamani zaidi ya bilioni 6. Wanatia signature hapa. Mambo ya kusaini mkataba, unaenda kukaa kwenye hoteli unaandika 4 kwamba kazi nishaipata, sasa hawezi kumpa mtu mwingine. Sisi tunahesabu tu. Mkandarasi ambaye haendani na spidi tutamweka atakuwa anaishi kituo cha polisi. Utakuwa unalala Central unaamkia site. Unalala Central unaamkia wapi? Sikutumwa kucheka na mtu. Na nimeshamwambia mkandarasi anayejenga daraja linalokwenda Longido. Nilipita pale hakujua kama nilipita. Nimepita nimeangalia nikaona huyu jamaa kama anakula maisha hivi. Nimemwambia nakupa mwezi mmoja. Baada ya hapo analala Longido polisi, anaamkia site.